Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Grace, natokea Shangani Miracle Temple. Nitaenda kushirikisha maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua Biblia yako katika Mathayo 28, tutaenda kusoma Mathayo 28, Mathayo 11 mstari wa 28, nao unasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unapitia shida, inawezekana unaumwa, kila ukipima magonjwa yako yanakusumbua, kisukari, kansa, presha. Njoo leo, Yesu yuko hapa, anaponya, anafungua, anafungua vifungo vyote ulivyofungwa na adui shetani katika kazi zako. Yesu anasema njooni nyote mfunguliwe. Kwake Yesu yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Mwanaume Yesu anaponya. Njoo wewe usumbukao na kulemewa, jioni ya leo Yesu yuko hapa akufungue, akuponye katika kazi zako. Unawezekana unafungua duka haupati wateja. Yesu yuko hapa leo akuponye, akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unawezekana shida zako ni nyingi, kila ukizunguka kwa waganga wanakupa dawa lakini hufanikiwi. Yesu yuko hapa, damu yake inaweza kukufanya tena upya, ukabarikiwe, ukafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wa rehema sana, anasamehe, anaponya. Dhambi zako ni nyingi kwako, lakini Yesu anaweza. Yeye kwake hakuna jambo ambalo linamshinda. Njoo leo, njoo sasa, haujachelewa. Baba yangu, mama yangu, mdogo wangu, kaka yangu, njoo leo, njoo sasa. Mungu akufungue, Mungu akuponye. Leo Mungu yuko hapa, tunamhubiri leo, mfalme wa amani. Njoo sasa, njoo akubariki, njoo akuponye. Yesu Mungu mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kitabu Biblia inasema Mungu wetu hashindwi na jambo lolote, kwake yote yanawezekana. Ukiamini anakuponya, ukiamini anakubadilisha. Ulikuwa ni mlevi, anakubadilisha. Ulikuwa ni mchawi, unaacha uchawi. Mungu yuko hapa leo, njoo sasa, amini Yesu anaweza katika maisha yako, katika kazi unazofanya. Mungu anafungua, Mungu anaponya. Njoo baba yangu, kaka yangu, popote ulipo, popote unaponisikia, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana watu wanakukatisha tamaa, kila ukijaribu unaona huwezi, elimu yako imefika mahali haikusaidii, lakini yupo Yesu anaweza, atakupa kazi, atakupa mume mzuri, atakupa watoto wazuri. Mungu yuko hapa, njoo, njoo sasa, haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kusoma katika Matendo 3:19, Matendo 3:19 nayo inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa na kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tubu sasa, siku za mwisho zimekaribia. Yesu anarudi, baba yangu, Yesu anarudi, kaka yangu, Yesu anarudi. Njoo leo, hujachelewa, muda unao. Mungu anaweza, Yesu anarudi. Siku za mwisho ni siku za hatari. Baba yako hawezi kukuokoa, mama yako hawezi kukuokoa, mganga wako Kukusaidia. Yesu yuko hapa. Yesu anaponya, Yesu anafungua, maana yeye alikupenda hata ukiwa na dhambi. Yesu bado yupo hapa. Njoo leo, njoo baba yangu, usichelewe, njoo sasa. Yesu anakuita dada yangu, Yesu anakuita, Yesu anabadilisha, Yesu anauisha. Njoo hapa, hujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Kama aliweza kukupigania, hata hili pia anaweza. Njoo hapa. Utatumia sana dawa lakini hautafanikiwa, lakini Yesu ni dawa tosha katika maisha yako, katika ugonjwa wako. Watu wanapona presha, watu wanapona ukimwi, watu wanapata watoto waliokuwa tasa, walikuwa ambao hawezi kuzaa, lakini Yesu amefungua matumbo yao. Njoo leo, njoo Mtwara, njoo popote unaposikia sauti hii, Yesu yuko mahali hapa. Njoo sasa, haujachelewa. Yesu atakupa furaha, Yesu atakupa amani, Yesu atakupa upendo. Waliokataliwa, Mungu ataenda kuwapa kibali katika kazi zako. Mungu atakufanikisha katika elimu yako, Mungu atakufanikisha. Haujachelewa. Sasa njoo mahali hapa, Yesu ni muweza, damu yake inatosha katika maisha yetu. Hujachelewa mpendwa, Mungu yupo, Yesu anatosha. Njoo mama yangu, njoo baba yangu, kama anaweza kupona ukimwi, jambo lako hilo hawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa pale Kalvari, alibeba huzuni zetu, alibeba mateso yetu. Mungu anaweza. Kama aliacha kiti chake cha enzi akashuka duniani kutuokoa sisi wenye dhambi, mimi na wewe leo yupo hapa. Ninamtangaza Yesu anaweza kukufungua, anaweza kukubariki popote ulipo. Njoo, Yesu yupo. Yesu anasamehe, Yesu anaponya. Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo. Tunamtangaza mfalme wa amani.